Mchome, ni kwa nini sasa Yanga haya mambo alikuwa hajatoa mapema na kuyatoa baada ya kufungwa kwa mfululizo?
Haya maamuzi ya Yanga ya kubadilisha huyu kocha sio ya ghafla. Nimeshakwambia Yanga wafanye maamuzi kwa kukurupuka. Ina maana washafanya assignment zao za kutosha, walishampatia hadi mbadala wake, ndio akachukua maamuzi wa kumwacha, kwa sababu huwezi kukata mti kabla hujapanda mti. Kwa hiyo nadhani waliotesha kwanza mti ukachanua, ndio ikafikia hatua akakata ule mti wa mwanzo. Master Gamondi, jamani, tusimkosee heshima, ni kocha mzuri na ni kocha bora na ni kocha mwenye mafanikio, lakini mbinu zake kwa ligi ya Tanzania zilifikia ukomo. Kwa ukishafikia hatua hiyo ilikuwa ni lazima aachwe. No way out. Yaani kwa hamna njia nyingine. Sasa haya niambie, matokeo ya Yanga yanalaumiwa nani? Wewe ungemlaumu nani yale matokeo? Ungemvisha ule msalaba nani? Wewe ndio kocha, tuambie shida ni nini? It's okay, sawa kadi na nini na nini, lakini sasa upangaji wa kikosi vipi? Umeelewa? Afu wewe ni mzazi. Wewe angalia video zilizokuwa zina linki za kina Aziz Ki. Wako club wana bang bang. Kocha lazima usimamie nidhamu. Hii kazi ya kocha kusimamia nidhamu.
Wanasema Aziz Ki anaenda kwenye klabu afu kesho yake hiyo anamkia kwenye anapangwa.
Sasa wewe niambie, kama kocha lazima usimamie vile vitu. Kwa hiyo Master Gamondi kwa alichokifanya tumpongeze, amefanya kazi nzuri, lakini kwenye sekta ya nidhamu pia alikuwa ni mkorofi. Yaani ilikuwa tu ni lazima aondoke kwa kweli.
Sasa kati ya Nabi na Gamondi nani ambaye anaonekana kuwa bora na ambaye amefanya mazuri zaidi?
Gamondi kafanya mazuri zaidi ya Nabi. Ndio maana nakwambia Yanga wana asiri. This time Yanga imeupgrade, ina maana akitoka chuma kinakuja chuma zaidi yake. Kwa mimi naamini kabisa kwa ile atakayekuja atakuwa ni bora kuliko Gamondi.
Sasa hivi Yanga lawama zimekuwa nyingi kweli, mara uchawi, mara nini? Yaani yale yaliokuwa kwenye upande wa Simba sasa imegeukia upande wa Yanga.
Hamna, tunaosema uchawi si sisi Simba au ni Yanga wenyewe kwa wenyewe wanalaumiana.
Oh, sijamsikia kwani Ally Kamwe akisema kwamba ule uwanja wanahama kwa sababu ya uchawi.
Kwa Chamazi wamevumilia mengi. Chamazi? Kwanza ilikuwa mbali sana. Wachezaji wanafika wamechoka, barabara mbovu. Maana kule hamna ndege, kwa lazima watokee Avic Town, watembee na basi hadi kule, mwangalia ule umbali. Mashimo, mtikisiko, mtikisiko, watu wamefika wamechoka, lakini hapo kinanda tu. Kwa hiyo wameamua maamuzi sahihi. Mimi siwapingi viongozi wa Yanga kwa sababu mara nyingi wako correct. Na wakikupa sababu ukikaa chini, unasema wewe msema kweli, wanafungiwa kamera kwenye vyumba kubadilishia nguo bila taarifa. Unawachunguza nini? Unataka kujua nini? Wamevumilia mengi wale. Acha wahame.
Huenda hiyo ndio ikasababisha Yanga wakose nguvu nini, au kuna mambo walikuwa wanayafanya huko ndani ndani.
Sasa kama mtu uwanja ni wako, una mamlaka ya kuamua chochote. Kwa sababu hata ule uwanja wa serikali kila mmoja ana mamlaka nao, aliyokodi ndo wa kwake. Kwa sasa ule ulikuwa ni wa mtu binafsi, ina maana huwezi kumpangia sheria kiasi hicho. KMC ni uwanja wa serikali, anayelipa ndo anayotumia. Kwa hiyo I believe it, Yanga wamefanya kitu kizuri. Sisi wapenda waangalia mechi za Yanga, gari moja tu hapo.
Bwana, kwanza wewe Mchome, ukiangalia vigezo walivyovitoa Yanga vinaruhusiwa kirahisi rahisi kukubalika kwamba wahame uwanja
Kanuni si inawaruhusu, kanuni inawaruhusu. Kama kanuni inaruhusu, haina shida. Kanuni inawabeba, wanaruhusiwa kuhama kiwanja.
kwa vigezo vya kwamba kuna uchawi au nini?
Hawezi kwenda kusema vigezo vya uchawi, watakuwa wameweka sababu za kiufundi. Uchawi ni aina ya imani ambayo haina ushahidi. Hamna ushahidi wa uchawi, na hakuna timu duniani uchawi kupigwa imepigwa faini kwa ajili ya uchawi. Hiyo ligi ni bongo tu.
Simba si mmepigwa faini?
Simba tumepigwa, si imani tu, watu wanataka hela. Hela tu.
Ina maana hiyo Simba upande wenu vipi?
Hizo milioni mbili mbili TFF wanapiga. Kwa hiyo ndio hivyo, vitendo vya ushirikina na nini na nini vimewapa sana TFF hela. Kwa hiyo Yanga karibuni KMC mtatukuta, lakini tukifungwa tunahama.
Bado mambo yanazidi kuwa magumu Yanga, mpaka wanawake wenyewe wanafungwa.
Yaani Simba tukifungwa pale tunahama. KMC tukifungwa
Kwamba mtaamini kwamba Yanga ndio amesababisha mfungo.
sasa kumbe nini? We tukifungwa pale KMC Simba tunahama.
Mpaka sasa hivi bado nyie, baada ya Yanga kutangaza kuhamia KMC, roho zenu Simba bado ziko juu juu ama?
Imani hatuna 100% na Yanga kwa sababu Yanga unajua ni mkongwe kwenye ligi. Ni aina ya timu ambayo inajua vitu vingi. Inaweza kaenda kategua mitego yetu pale tujitegea. KMC mdogo hajui mitego, Yanga anaijua. Kwanza akategua mitego pale, uzani itakuwaje? Pale maisha yetu ni mafupi sana KMC. Maisha ni mafupi kama maisha ya mbu.
Yaani unajua mbwa anaishi siku 3 anakufa, sio siku 4. Ndio maisha yetu KMC ni mafupi. Sasa tudumu. Unadumu vipi? Yanga iko pale. Sikudumu.
Ndoto za Yanga sasa kuchukua ubingwa msimu huu na zikiwepo tena?
Yanga ni bingwa, hakuna timu yenye uwezo wa kumzuia Yanga asichukue ubingwa. Yanga kafungwa mara mbili mfululizo, anaachwa alama ngapi? Huwezi kuwa bingwa kama humfunge anayekufuata. Yaani ili Simba tuwe bingwa, lazima tumfunge Yanga. Sasa kama hatuna uwezo wa kumfunga Yanga unakuwaje bingwa? Akati yeye akikutana naye anachukua alama 3. At this time tumemwacha alama 1. Haya tukikutana naye anachukua 3. Haya unakuwaje bingwa?
Bado unaamini kwamba Yanga anaweza kukufunga tena sasa hivi?
Yanga anatufunga yani misimu minne, hii si mara ya 4. Ana msimu ujao tena anatubabua. Bado ana timu. Yanga ilikuwa shida tu ni Gamondi. Mifumo imesomeka basi. Wewe ngoja uko champion uone watu watakavyokuwa wanakula 5-5. Hautoamini.
Mchome, maneno yako nahifadhiwa haya.
Brother, tunza kumbukumbu. Mimi ni mtu wa mpira, naangalia sosi ni nini. Ule mfumo wa triangle tayari ushakaliliwa. Gamondi ilikuwa mpira unaanza kwa Diarra na mwanzisha Jobu na kuja kwa Ucho, anatengeneza triangle hivi. Aidha uende kwa Maxi au uende huku chini kwa Boka. Sio mfumo wa Gamondi. Boka akimbie akapige cross. Sasa ile mifumo tayari watu washakalili. Lazima patikane kocha mwenye uwezo wa kutengeneza mfumo mpya. Watu wale 7 wale 5.
Mchome, unaamini kwamba Aziz Ki uwezo wake umepungua kwa sababu ya Mudathir kupungua uwezo?
Hapana, Aziz Ki mwenyewe kiwango chake kimeshuka kwa sababu zake binafsi. Alafu kizingatia Aziz Ki ametumia nguvu kubwa sana mwaka jana kutafuta MVP. Tanzania hajawahi kutokea MVP misimu miwili mfululizo. Hajawahi kutokea. Mimi labda sio mshabiki wa zamani, labda wale wa zamani watope maoni. Ila mimi natambua hakuna MVP mfululizo mara mbili. Kwa kilicho happen kwa Aziz Ki, kisha mkuta Chama, kisha mkuta mchezaji yeyote aliye bora katika ligi yetu. Unachukua MVP mara moja, msimu ujao una flop, anachukua mwingine, msimu ujao unaweza ukarudi. Ndio hivyo tulivyozoea. Kwa hiyo olo ni olo. Aziz Ki hata kama ameflop ana mchango sana, assist 3 sio 4 na goli. Ana mchango.
Nataka tumalize hapa. Ally Kamwe amekuwa akizungumziwa sana sasa hivi kwamba yeye anavuruga ligi ya nchi.
Ally Kamwe.
Ally Kamwe kwamba yeye anaharibu kwa sababu ya maneno yake.
Ai cha cha cha. Ally Kamwe anavuruga. We sikiliza, Tanzania tumepata bahati ya kuwa na msemaji, kocha. Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Semaji kocha?
Ukipata kocha msemaji na maana anaongea anachokifahamu. Huwezi kuwa msemaji alafu hata mpira wenyewe hujui. Lazima ukutane na kadhia mbalimbali. Wewe Ally Kamwe ulisikia amepigwa faini?
Sijasikia.
Sasa akosei, kama apigwi faini afungiwi anakosea nini? Yuko sahihi. Ni aina ya msemaji ambaye mimi na vingi sana vya kujifunza kutoka kwake.
Wanasema kwa sababu maneno yake anayozungumza sio maneno mazuri kwa michezo, kwa maana ya unazungumza kwamba uwanja wa Azam una viti kama vya shule.
Wewe Azam ushawahi kwenda?
Nimeenda mara nyingi.
Yaani ule Azam ukikaa ukiinuka mgongo unauma, viti viko karibu karibu sana. Karibu sana, miguu inajikunja hivi. Yaani haongei uongo, si kitu kipo. Kwa hiyo Olo ni Olo, ni msemaji mzuri, anafanya kazi yake vizuri kwa sababu tangu alikuja Ally Kamwe alibadilisha ladha ya usemaji wa mpira wa Tanzania. Unaona this time unakutana mshabiki wa Yanga na wa Simba wanakaa sehemu moja. Kwa sababu gani? Yeye na Mediali wana uwezo wa kukaa sehemu moja wakaongea. Zamani hichi kitu kilikuwa hamna. Huwezi kumkuta Antonio Nugaz na Haji Manara wamekaa sehemu moja. Au yule mwingine sijui nani yule yuko na Haji Manara wamekaa meza moja. Uliwahi kuona hicho kitu? Kwa sababu hii ni generation mpya. Kwa hiyo wale watu lazima wapongezwe, wanafanya kazi nzuri.
Bwana, nikushukuru sana.
Pamoja sana.